Urafiki, tunaweza kutafuta ndoa, tunaweza kutafuta kila kitu, lakini acha nikuambie, tafuta uhusiano mzuri na Mungu, kwa sababu vyote vitabaki, hakuna kitu utaenda nacho. Lakini henda wakati unapokuwa katika uhusiano na Mungu, na ukienda tu utaona furaha kubwa ya kuishi ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Nimetumiwa picha dada moja na rafiki yake wako kwa gari, gari yake anatembesha tu vizuri, eh? Lakini mvua ilikuwa inanyesha na mvua imeleta upepo. Sikiliza, upepo umekuja kuangusha mti, mti kubwa. Manake ilikuwa inamwongojea. Vitu ninavyowaambia kwamba kuna mipango ambayo adui wetu anatupangia, kuna silaha ambayo anakupangia. Sasa wao wamebeba silaha, wameweka kwa mti, kijiti kubwa hii kubwa ya kukata mambao, imeanguka na imeangukia gari. Sasa imeangukia gari, si mahali wa walikuwa wawili mbele, imeangukia nyuma na gari imebonyeka. Sasa wao wakawahi kuwatoa wale wadada wawili ili wawapeleke hospitali. Sasa gari imebonyeza na waliokuwa wanaendesha wameokolewa. Gari ambayo mtu anang'ang'ana tu, inatakiwa ni kuwa na gari. Haujue ya kwamba inaweza kuwa njia ambayo wamekupangia ndio utapatikana wakuue. Mpendwa, furahia sana ukuwe maskini lakini ukuwe muhusiano na Mungu mzuri.
Amen.
Dada moja ambayo amelia ndoa sana, na dada mrembo, ameoleka na mume. Ameoleka na mume. Sasa mume kupitia wivu aliokuwa na mke wake akamuua, amemuua. Kwa hiyo kinachokuwa na maana sana kuwa na Yesu, usikimbilizane na vitu. Kile unachopenda sana ndicho shetani atatumia kwa ajili ya kupata, kwa sababu yeye anapanga silaha jinsi kananiweze kukupata. Lakini ninapokuwa ndani ya Yesu Kristo, silaha yote inokuwa kinyume na mipango ya Mungu haiwezi kunipata kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu atakuokoa kwa sababu ana mipango mizuri kwa maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo furahia sana kutafuta uhusiano na Mungu. Vile tunavyoanza wiki hii, anza na Mungu. Vile unavyomaliza mwezi huu, maliza na Mungu. Vile unamaliza mwaka huu, maliza na Mungu.
Amen. Amen.
Tafuta uhusiano wa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunang'ang'ana usiku na mchana. Nilipokuwa nasoma kitabu, ninaona mwanamke ambaye aliyomimia Yesu Kristo manukato alikuwa mfanya dhambi. Miandiko inasema ni mfanya dhambi, na dhambi zake si za kuficha. Unajua kuna watu ambaye anaweza kusema, watu wanakusema huku malaya kwa sababu unatoka na huyu mwanaume mmoja tu, lakini mchana huko sawa. Acha nikuambie, kuna wabaya kukuliko, lakini waliposikia habari ya Yesu walisema pana, hii neema ambayo nimepata ni ya kuchukua hatua. Na yule dada alipofika kwa miguu ya Yesu waliongea, na hata aliyomwalika nyumbani kwake aliongea. Aliongea kwa sababu alifanya jambo tofauti hadi akamgusa Yesu. Na hawakumuita kwa jina lake, walimuita kwa matendo yake. Kumaanisha unapokutana na Yesu Kristo, Anapokubadilisha, watu watabaki na alama ya matendo uliyokuwa nayo, lakini si wewe, kwa sababu ilikuwa ni silaha ya kuharibu kesho yako. Hadi miandiko inasema mwanamke yule ambaye, ni kumaanisha makosa aliyokuwa nayo, dhambi aliyokuwa nayo ilitokana na mapepo saba iliyoingia ndani mwake. Ndio kwa maana ninakuambia mpendwa, pambana sana na Mungu, usimwache kuwa kama Yakobo, sitakuacha. Unaweza kuwa kapepo kamoja kametoka, sita bado imejificha. Inaweza kuwa pepo mbili imetoka, tano bado imejificha. Pambana, usichoke. Monday omba, Tuesday omba, Wednesday omba, Thursday omba, Friday, Saturday, Sunday, anza January hadi December, usichoke maombi, kwa sababu tunapambana na ile maroho ambayo wametusukumia ili itupeleke katika jehanamu. Pambana, usichoke. Pambana, usichoke. Na hizo mapepo zote kwa jina la Yesu zitatoka kwa maisha yako. Kiwi utakuwa nayo.
Amen.
Ndio kwa maana Yesu alimaliza kwamba habari ya huyu mwanamke itaongelewa kabisa, iliongelewa na hadi leo inaongelewa. Wewe umefanya nini? Shida ni mapepo iliyokuikalia. Chukua hatua hata usiku wa leo. Chukua hatua hata sasa hivi. Hiyo mapepo inatoka kwa jina la Yesu. Hiyo mapepo inakuachilia kwa jina la Yesu.
Amen.
Silaha yote walioinua kinyume na maisha yako haitakudhuru.
Amen.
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 Ni mwanamke gani anayomgusa? Njapo yeye ni nabii wa kweli, kwa nini atambue huyu mwanamke? Oh, mtu wa Mungu, hii safari ni kubwa sana. Hii safari bado, hata sisi tunayohubiri bado tunapambana. Kama unaona mhubiri anasema kwamba yeye ni mtakatifu, jua kwamba kuna wingi wa Mafarisayo walikuwa watakatifu kuwaliko, lakini hawatangulike kwake Yesu. Na wengine walimfuata usiku kabisa, wamevaa mavazi, wamevaa mamisalaba kwa shingo, wamevaa kofia, ukasema hawa sasa ni watakatifu wamefika. Acha nikuambie mpendwa, bado tunapambana. Pambana tu, pambana tu, pambana tu, usichoke kuomba, pambana tu, na siku moja na wewe utaandikwa, watu wataongelea ushuhuda wako, watakuwa wanahubiri na ushuhuda wako ya kwamba Mungu ametenda, Mungu amebadilisha, Mungu amerejesha, Mungu ameinua, Mungu amebariki, Mungu ameponya, Mungu ametenda.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yes, inatakiwa silaha iinuliwe kinyume na maisha yako. Alipoingia katika maisha ya Ayubu, Shetani hakujua Ayubu, lakini Mungu alijua Ayubu. Shetani alijua baraka zilizokuwa ndani ya Ayubu, lakini Mungu alikuwa anajua moyo unaokuwa mwa Ayubu. Kwa hiyo shetani anakujua baraka, neema unayo, kibali unayo, mafanikio, hekima unayo, anajua, anajua. Lakini mpendo, usiku wa leo, mipango yote wanaokupangia hawatakuweza.
Amen.
Hawatakuweza.
Amen.
Hawatakuweza.
Amen.
Alipojua mali baraka Ayubu aliyokuwa nayo, lakini Ayubu, Mungu alijua moyo wa Ayubu. Tamani sana Mungu akujue, kwa sababu wenye moyo safi ndio watamuona.
Amen.
Wenye moyo safi ndio watamuona.
Amen.
Acha tu ang'ang'ana na mwili wako, acha tu Ang'ang'ana na mali zako, acha tu, haribu kazi yako, haribu ndoa, haribu uhusiano wako, lakini usimwache Mungu.
Amen.
Pambana na Mungu tu.
Amen.
Mungu anakujua.
Amen.
Mungu anakujua. Kwa sababu adui anapokufuata hakufuati bure. Kuna kile unacho kinachosababisha macho yake, akili zake na muda wake ukua kwako.
Amen.
Shetani aikaa anza kukufikiria gisi kana atakuingililia. Wewe unaona ni mchezo. Inatakiwa kuwa na kitu. Amen.
Amen.
Inatakiwa kuwa na kitu, lakini Mungu akutambue. Usiku mimi ninamuomba, unapitia mimi ninamwamini, wanasema mimi ninamtafuta.
Amen.
Usichoke, usichoke, usiviache. Shika huyu Mungu hadi akubadilisha jina. Yakobo alisema sitakuacha, na akamwambia kumepambazuka. Anasema hajanyilishi. Wewe ogopa, lakini mimi siogope. Watuone, sitakuacha. Na wewe usichoke, shikana naye.
Amen.
Pambana naye.
Amen.
Atabadilisha jina lako.
Amen.
Waliokujua jina ya maskini, Mungu atakubadilisha.
Amen.
Wanaokujua jina ya mfanya dhambi, Mungu atakubadilisha.
Amen.
Atakubadilisha. Waliokujua kwa jina ya magonjwa, atakubadilisha.
Amen.
Ana uwezo. We pambana naye.
Amen.
Anakujua.
Amen.
Anakujua. Anakujua.
Amen.
Amini tu hata jioni ya leo anatenda jambo.
Amen.
Amini tu hata usiku wa leo anatenda jambo.
Amen.
Alimalizia kwa huyu msichana akamwambia kwamba imani yako, enda, imani yako imekokoa. Ni kumaanisha mwanamke ule hakufanya jambo kwa kujifurahisha. Alikuwa na machungu, alikuwa na jilani ya kwamba kwa nini mimi haya maisha? Kwa nini? Ndio kwa maana akasema sitaweza. Mpendo, acha nikuambie, kuna dhambi ingine hawezi kuacha. Uking'ang'ana haitoki, na hiyo dhambi inatoka kwa maisha yako wakati unapambana na Yesu.
Amen.
Kuna maisha ingine haiwezi kukuacha. Hiyo maisha ambayo shosho yako alipitia, mama yako alipitia, na wewe unayapitia, haitakuacha. Kwa ajili ikuache, pambana na huyu Yesu.
Amen.
Halo.
Amen.
Kuna msichana wangu mmoja, shosho wake na ukimwi, anti na ukimwi, dada na ukimwi, mama yake na ukimwi, yeye na ukimwi. Sasa mwisho ya yote, papa, kwa nini sisi? Kwa nini sisi? Alo, hiyo si kitu ya kukubali. Kuna silaha ambayo imeshainuliwa katika hiyo familia. Silaha inaomaliza, silaha itawakula, silaha italeta aibu, silaha itawazuilia. Ni hiyo tu. Lakini wewe ukishikana na Mungu, ukisema mimi ninakataa kabisa, kwako tofauti unaonekana.
Amen.
Seme amen mzuri.
Amen.
Seme amen inokuwa na imani.
Amen.
Seme amen ya mafuta.
Amen.
Yale wao wamepitia, wewe hautayapitia.
Amen.
Hautayapitia. Huyu Yesu anabadilisha.
Amen. Amen.
Huyu Yesu anabadilisha.
Amen.
Injapo walikuwa wanaabudu sanamu, lakini sisi tunaamini kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatuna muda wa kutafuta sanamu.
Amen.
Hatuna muda ya kula nyama inotolea miungu ingine.
Amen.
Hatuna muda wa kuponda kwa nyama ambayo wanatolea mila. Sisi hatuko, lakini sisi tunatumia jina la Yesu. Wakati wao wanasema mtafuta kondoo, wewe unasema ninatafuta wachungaji. Wanakuja tu wanaomba, imeisha. Imeisha.
Amen.
Kumaanisha kwamba silaha iliyoinuliwa haitakupata, lakini protection ya Yesu itakuwa juu ya maisha yako.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio kwa maana niliwaambia kwamba unaweza kuwa mwana wa Mungu.
Amen.
Tunatamani sana kwa ajili watu watambue kwamba tuna Mungu. Ubarikiwe na vitu vinne. Ya kwanza ni afya. Hiyo ni kawaida. Inatakiwa kuwa na afya nzuri kabisa. Usipokuwa na afya ni shida. Pesa hutaipata kwa sababu magonjwa mengi yatakupa mipaka ya kazi. Siwezi kutumika hii kazi kwa sababu afya yangu si mzuri. Siwezi kuishi maneo kama yale kwa sababu afya yangu si mzuri. Nina uhakika kila mtu anatamani kuwa na afya nzuri, na sisi pia tunapokuwa ndani ya Yesu tunatamani tukuwa na afya nzuri. Hiyo ni baraka kubwa ambayo Mungu anapea walio wake. Mitume walipotembea na Yesu Kristo, hakuna hata moja alikunywa Panado. Hakuna hata moja. Hakuna. Kwa sababu madawa ilikuwa, madaktari walikuwa. Ndio kwa maana mama yake mkwe ya Petro alipokuwa anagonjeka, inatakiwa Yesu aende atoe ile pepo ya homa iliyokuwa inamsumbua, kwa sababu alitumia dawa, hakuna mponyaji. Na mitume siku miaka 3.5 hakuna hata moja aligonjeka, hakwenda hata hospitali. Kwa sababu gani? Walikuwa pamoja na Yesu Kristo. Kwa sababu afya ni ya maana sana. Wakati walipokuwa na afya, ndio kwa maana injili walikuwa wanaenda baharini, wanaenda jangwani, wanaenda popote, wanaenda, hawana shida yoyote. Afya ni ya maana. Tamani kuwa na afya nzuri.
Amen.
Jua kwamba ni baraka.
Amen.
Unapokuwa na afya, hata kama hauna chochote, utaamini kesho nikiamuka nitatafuta na nitapata.
Amen.
Tunapokuwa na afya nzuri, tunatamani sana kuwa na pesa, kwa sababu anaosoma lengo lake akuwe na maisha mazuri. Maisha mazuri yanaanza na pesa, kipato. Anaofanya business anatamani akuwe na kipato. Anolima, mkulima ana uhakika nikivuna nitapata pesa. Anaotega mbuzi ana uhakika kwamba ninatafuta ni pesa. Kwa hiyo chochote tunachofanya kwa mikono yetu tunaitafuta utajiri. Na hiyo pia ni ya maana sana, kwa sababu Yesu aweze kukupa kondoo, ashinde kukupa malezi ya kulisha kondoo.
Amen.
Ni ya maana sana. Kwa hiyo utajiri tunautamani. Hiyo ni vitu ambavyo tunavyotamani katika baraka. Ya kwanza na afya, ya pili tukuwe na mali, ya tatu mwisho ya yote inatakiwa ukuwe na ndoa, mume mke, mume mke. Unafurahia ninapokuwa na mwenzangu, kwa sababu ni mtu kulingana moyo wako. Ndio kwa maana mwanaume alipomwona, si Mungu alimwambia, akasema sasa. Akasema sasa ni kumaanisha alijaribu na nyama hakupata, alijaribu na ndege hakupata, lakini alipoona kusema basi sasa imetimika, huyu sasa ataitwa. Ndio kwa maana alizidi kuwa na upendo na yeye. Katika ndoa, kitu ya maana inaoleta maendeleo na mafanikio wakati tunapokuwa katika umoja, inatakiwa mwanamke atambue maono ya mume wake. Kazi yake ni kusapoti maono ya mume. Ni kumaanisha mume ako juu, mke ako chini. Hata kama umesoma kuliko mume, lakini support ndio kazi yako. Amen. Lakini ukiinuka direct, shetani amekutawala. Uangalie tu wanawake wengi wanaokuwa na maproblems katika mandoa yao, uangalie wana utiifu ama la. Wanawake wote ambayo unasikia waume zao wametafuta mipango ya kando, uulize tu kama kuna utiifu. Ukitumia utiifu direct, mume wako atakupenda.
Usipotumia utiifu direct moyo, shetani amepata makao. Amen. Kwa sababu utiifu umeanza na neno. Tii neno la Mungu. Utiifu unaanza na viongozi, tii viongozi. Utiifu unaanza na watoto, tii wazazi. Utiifu na mke, tii mume wako. Ni kumaanisha utiifu una kazi kubwa. Na unapokuwa katika ndoa, inatakiwa sasa ukuwe na watoto. Ni baraka. Kinacholeta furaha ni wakati unafanya kitu katika hiyo familia. Kwa hiyo kama huko bado msichana, tafuta wakati huu, wakati ambayo utapitisha miaka, utaoleka tu kwa ajili ya kufurahisha mwili, lakini si kwa ajili kuwa baraka katika hiyo familia. Na baraka inayosabika zaidi inatakiwa uzaa. Kuzaa ni ya maana sana. Hivi vitu vinne ni vya maana sana. Lakini katika hivyo vitu nne unaweza kupokea tatu ama mbili. Kuna watu wamepokea tatu ama mbili. Kwa ajili ya kupokea vyote nne ni kung'ang'ana, ni kumaanisha kwamba we umezeka. Lakini kama bado uko, shetani anakuinda. Unaweza kuwa katika hivyo vitu vinne, lakini anaingia katika afya kabisa. Una mke, una mali, una watoto, lakini afya yako ni shida. Utasikia anaenda Amerika, ameenda China, ameenda India, kuna pana daktari wake atakuja, dawa yake, dawa ambayo unayotumia inakula pesa mingi kabisa. Umebarikiwa kabisa, una ndoa mzuri sana, mke anakupenda na kuheshimu, mume anakupenda, lakini ugonjwa. Una watoto ambayo wanaongea kizungu kila wakati, si walevi, lakini afya ni shida. Unaweza kusikia sasa hautakula hivi, hautakunywa hiki, wewe unakuwa mtu wa mashida, pressure. Haujawahi kuta mtu kama ule? Hiyo ni point. Ndio kwa maana leo tutazungumzia, kila mtu anyambie we utapenda wapi mahali ambapo utapambana na shetani ili uinue zaidi imani. Imani hatuwezi kuinua injapo hakuna obstacle. Imani hawezi kuinua injapo hakuna mapambano, vitukio. Hapana, imani haitaonekana. Kwa hiyo tunapozungumzia imani, tunajua kwamba kuna kile kinachotokea ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu, lakini ninaamini Mungu ninaotafuta ya kwamba anajibu kwako. Sasa katika hivyo vitu vingine inatakiwa unyambie ni wapi. Unaweza kuwa na afya nzuri, lakini mke umeoa, mume umeoleka naye, unaangalia usiku ukiamuka, unaangalia kusema huyu mtu nibebe pilo nimweke kwa pua ama nifanye nini? Unaangalia unasema kwamba huyu kwa nini? Unaanza kukumbuka ule aliyokuwa anakukatia ambaye haukukuwa unapenda, ukasema ule alikuwa mzuri kuliko, kwa nini nilidanganyika kabisa. Tunapokuona mchana tunasema hapana, dada ameoleka, ndugu ameoa, lakini wewe umekosa amani katika hiyo ndoa. Kama ni ulevi ni yeye, kama ni usharati ni yeye, amekuachia infection, umejidundisha madawa, umejidunga madawa hadi infection haishi. Unaanza kujiuliza vitu ambavyo mimi sina, mimi ni mwaminifu, lakini hivi vimetokana wapi? Mpendo, ni vita kubwa, kwa sababu itaondoa raha ya upendo, itaondoa raha ya kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu aliumba ukuwe na wako ambaye mnaongea lugha moja, Mnasaidiana, lakini huyu anakuwa uchungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Saa zingine hata pesa yako anaiba. Mwanaume anaiba pesa ya mke, mke anaiba pesa ya mume. Kila mtu anakuwa na kesi yake, kila mtu anakuwa na mipango yake ya upekee. Na hatari kubwa, na hatari kubwa. Ya nne, watoto kabisa. Umejipata mume wako sawa, afya yako iko sawa, mali yako inaenda sawa, lakini vitoto umezaa vingine havina akili, vingine havitaki masomo. Wewe unang'ang'ana, unajiuliza hivi vitu nilitoa wapi? Ukaanza kujilaumu kwa sababu nilikuwa natembea sana usiku, ndio nimeenda kukutana na hii pepo. Kile unachokataa ndicho kinacho mtu anafanya. Bahati mbaya, ulipo mshahara ubebe hiyo pesa uisahau, uingie kwa bafu. Unaweza kutoka na sabuni kwa macho kwa sababu itaenda. Kama umekumbuka unatoka mbio. Sasa ule ni mtoto gani? Unakosa amani. Ndio wale unasikia wamepigana, mzazi wameita. Ndio wale unasikia kesi iko polisi, mzazi ameenda. Ndio kama wale unasikia jirani, mzazi ameenda. Ndio kwa maana wale unasikia shule, mzazi ameenda. Unajiuliza huyu mtoto ametokana wapi? Hautasikia upendo wa mtoto. Niliona kwa mtandao, nadhani inaweza kuwa 2020 ama 2021, mama moja ilikuwa huku Dauni, mtoto wake moja ambaye mama amezaa mtoto mmoja, kijana moja, amemsomesha kijana, amefika ili amalize shule, imeleta shida. Kijana akaanza ulevi, akaanza kuiba. Mama amemfungulia na duka ya kuuza, amempa, lakini kijana atosheki, hadi akaiba mama na wakampata, wakampika masasi akakufa. Mama akasema nimepumzika. Mtoto moja, mama akasema nimepumzika. Mtoto moja tu. Wameua mtoto wake. Mama anasema kwamba eri, kwa sababu makesi imepita. Ni kumaanisha kwamba mama amebarikiwa, afya yake kupoa, ako na mume wake, ako na mali, lakini kitoto kuna mlango iko wazi. Mpendwa, swali yangu katika hii baraka nne ambayo Mungu ametupa ni ipi ambayo shetani anaweza kuingia kwako uzidi kusimama na imani? Kwa sababu Ayubu ilimuingia kwa yote. Sasa mimi sikufananisha na Ayubu. Ayubu iliingia kwa afya, Ayubu iliingia kwa mali, iliingia kwa mke, iliingia kwa watoto. Ni kumaanisha imani ya Ayubu ni kubwa. Kwa hiyo tukisema tufunze kuhusu imani ya Ayubu, hakuna mtu aliyopitia yale Ayubu alipitia, ni yake na akavumilia. Sasa kwako wewe ninakuuliza, ni ipi wewe unaweza kukubali? Nani ana ujasiri ya kuniuliza, kunijibu? Nani ako na ujasiri ya kunijibu na uniambie sababu? Ni ipi wewe unaweza kukubali ya kwamba hii Mungu akinibariki na afya na mali na ndoa na watoto, lakini shetani akitaka kunijaribu Anijaribu hata kwa hii, na unyambie sababu ambayo unayokubali aingie pale. Hata Mungu pia anaweza kukubali akupe na atafute mali ataingia. Mungu pekee ana uwezo ya kukupa pia kuingia ili kujaribu unampenda ama, kwa sababu Ayubu hakukuwa na faida. Ni kumaanisha kuna watu wanakuja kanisa kwa faida. Kwa hiyo sitaongelea kwanza hiyo, mnipe kwanza jibu. Wa kwanza na anaweza kunipa jibu? Niko kwa mtandao, watu wananifuata. Kwa hiyo si kitu ya kufikiria, nilikuwa nimeshaongea. Nipate jibu hata kwa watu watatu wanne. Kama vile ulizo yangu iko ni moja kwa vitu vinne. Moja, anipe jibu. Imeleta woga. Mungu akupe yote. Acha nikwambie, sikudanganyi. Mungu alituma Yesu hapa duniani. Yesu hakuja kufanya nini? Kukomboa, si ni hivyo kabisa? Lakini kuna wakati Mungu aliacha Yesu kabisa, na Yesu akalia. Akalia, Yesu akalia, Mungu akamwacha kabisa. Akalia, Bwana uniacha, na Mungu akamwacha. Sasa kwa hiyo wewe usifikirie kwamba Mungu atakubariki vyote. Hapana, kuna mahali Mungu ataangalia kuona uaminifu wako. Kwa sababu kuna maneno mawili ninaowaambia kwamba ufunuo na uaminifu na utifu. Mungu aone utifu wako kwa neno lake ya kwamba hata lakini Mungu sitamwacha. Inatakiwa jaribu yote, si shetani. Kuna ingine tunaupitia ni jaribu ambayo Mungu anaangalia kusema sitapoteza huyu wangu, kwa hiyo sitakupa kwanza mali. Kwa hiyo ninaweka magonjwa fulani ili usikutane na ule mtu, ili usifanye kazi fulani, na muda fulani unaona hiyo makonda inaisha, inaisha kabisa. Unashuhudia Mungu ameniponya, Mungu ameniponya, na Mungu alikuwa na kusudi lake. Basi unaanza kufikiria vingine vya kufanya, na Mungu alipanga ile wakati. Lakini vile ambavyo hatuna ufunuo, hatuwezi, tunang'ang'ana. Ndio kwa maana magonjwa imekuja kwa ajili ya afya yako imepata shida. Ndio wewe ule dawa yote umetumia hakuna. Mwisho ni nini? Tutafuta waganga tukutoe vitu kwa mwili. Umekubali wa kutoa vitu kwa mwili, wanakutoa ugali kwa mwili, wanakutoa nyama kwa mwili. Sasa ile ugali walioweka kwa mwili wako na hiyo mifupa waliweka kiroho, kwa nini wanavitoa kimunameso? Si wangetoa tena kiroho? Kwa nini wanakuogopesha? Amen. Hiyo dawa waliokusikia kwa mlango, hiyo dawa bado iko, hajaoza. Kwa hiyo wanapokuja sasa kusema wamekupandia dawa kwa ploti, mchimba hapa, mchimba hapa, mchimba hapa, hata mita 2 mtatoa kitu. Wakitoa kitu hapo ndio unakubali. Halo? Lakini si kazi ya giza, walifanya gizani, walifanya sirini. Na wewe unapoombea unaombea sirini. Hata vitu vyao vibaki pale vinakosa nguvu. Hatuna navi lazima tena ya kwenda kuvichimba. Heri ufike tu tukanyaga miguu, tuache Mungu mahali pale apambane vita vya rohoni. Nani atanipa jibu? Nani atanipa jibu? Nani anaweza kunipa jibu ya kwamba kwa maisha yangu Mungu akinibariki, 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 akiingia kwa hiyo njia? Aha, okay.
Basi chukua mic, chukua mic kwa haraka. Chukua mic, mtu mmoja chukua mic wa kupeana. Yes, tupate hiyo jibu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kabisa. Hii ni kitu ambacho unaweza kufikiria mpendwa, ndio kwa maana unakuja kuomba. Kuna watu wengi wanakuja kuomba hawajue kile wanachokuja kuomba. Kuna watu wengi wanasumbua Mungu. Mungu anakuuliza unataka nini? We ni kulia tu, kulia tu, kulia tu. Ndio kwa maana Mungu anasema mnaomba ampokee kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa njia ingine kuna maisha ambayo Mungu anakusudia ikupate na ana sababu. Kuna maisha ingine Mungu anakupitisha, anakufunza ili wakati anapokutendea watu wajue kwamba Mungu ametenda. Kuna wakati unaweza kupitia shule. Kwa hiyo usifikirie kwamba anaokoka ama mwana wa Mungu hakuna maisha atapitia. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaongea sana, injapo mimi kwa nini ni kuomba nimeomba, we umeomba, we umeomba. Mungu kani unamtafuta na lengo kani? Haujaomba, unajidanganya. Ukiomba utajua, utaongoja wakati wako. Halo? Halo? Ukiona unapoomba vitu vinainuka, jua kwamba maombi yako yana nguvu.
Amen.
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 Ukiomba sana, ukiona vita vimeinuka, vitu vimeinuka, jua kwamba kuna mahali umekanyaga.
Amen.
Kuna vitu umeenda kuharibu.
Amen.
Kwa hiyo wanataka kukuogopesha. Usirudi nyuma, songa mbele. Amen.
Amen.
Okay?
Kwangu naweza taka kama Mungu ananijaribu, anijaribu kwa afya.
Okay. Yeye anataka Mungu amupe ndoa, si hivyo? Amupe mali, amupe watoto, lakini afya Mungu amujaribu. Okay? Kwa mfano,
Kwa sababu ni majaribu ambaye haitaenda milele na Mungu amenipa pesa. Kwa hivyo kama afya yangu ni mbaya, nitajaribu kujizuia kwa sababu pesa kuna wakati itanisaidia.
Asante. Lakini sikiliza, afya unaweza kuwa na ndoa na wingie kwa afya ukose nguvu ya wanaume. Ni afya. Si ni hivyo? Sio ni vita kubwa, ndio makesi ni kunayo ofisi hapa. Amen. Ndio inasababisha ndoa ivunjike. Ndio inasababisha usharati. Kwa sababu mwanaume hakuna tena nguvu. Mama anaona kusema hapana, hacha nitafute tu mtu wa kunisaidia, lakini mimi niitwe mwanaume. Utavumilia? Hello? Ama itakuwa jaribu kubwa, kwa sababu ni afya. Na kuna magonjwa yingine ambayo inaweza kusababisha ukosa hata kutembea. Hautasikia utamu wa pesa unayo. Hello? Hautasikia utamu ya mke ambaye ni ndoa. Acha nikuambie, muda huu na masaa haya, mtajiri moja anatamani maisha ya maskini ambayo anaishi na afya nzuri. Yeye ana kila kitu, lakini ana ugonjwa ambayo umemkosesha amani. Zaidi kama unasikia kwamba uko na kansa, kama unasikia uko na pressure, kwa sababu pressure tuko na wewe hapa, jioni unaweza kwenda kwa baba. Eri kansa, kwa sababu unaweza kutumia vidonge. Eri ukimwi unaweza kutumia vidonge. Lakini pressure kumaanisha kitu umeenda kusema ni kibaya. Hiyo ndio central ya mtu. Amen. Mupikie makofi mazuri. Mpikie makofi mazuri. Kwa sababu afya ni central ya maisha ya mtu. Kwa ajili ya kupata pesa ni wakati afya iko poa. Wakati ya kuwa na mke na mume, wakati afya iko poa. Wakati ya kuzaa, kuona muhimu wa watoto, wakati afya iko mzuri. Kwa hiyo unaweza kubarikiwa na hivyo vitu wakati afya iko mzuri, na shetani ingie ama Mungu akubali ashike mwili mali. Lakini inatakiwa kujua msaidizi uko naye, avumilie. Lakini ukipata kama mke wa Ayubu, kunaisha, atakuacha, utakuwa peke yako. Hakuna mtu wa kukuogesha maji, hakuna mtu. Nimeshawahi kuona mama mume wake amefanya accident, amemwacha. Nimeona mama mume wake ni kipofu, amekufa macho, amemwacha. Nimeona mama mume wake amevunjika miguu, amemwacha. Amen. Kwa hiyo Mungu apate kutubariki. Mwingine wa pili, okay. Patia hapo mama. Yeah. Wewe unapenda nini? Kwa hivyo vitu vinne.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hizi vitu vinne zaidi napenda afya, napenda pesa.
Eha.
Mungu akininyang'anya ndoa nesa.
Unaweza kukubali. Mpigie makofi mazuri. Ni kumaanisha kwamba kwa nini umesemea ya kwamba Mungu akupe afya, Mungu akupe kazi, ukuwe na pesa, Mungu akupe watoto, lakini aingie mpande wa mume. Siseme kunyang'anya, aingie, kwa sababu kama anakunyang'anya mume hautaoleka. Kwa hiyo utaanza kufanya kazi peke yako kwa nyumba. Kwa hiyo unaingia kwa dhambi. Hasa wakati sasa anaingia katika ndoa yako. Kwa nini wewe unapenda ingie kwa ndoa?
Ningependa ingie kwa ndoa kwa sababu itanipa ile nguvu ya kumtafuta na nikuwa mwaminifu na ile uvumilivu.
Yes. Yes. Yes.
Ingawa nitaomba leo anarudi chini, hivyo tu kuna siku tu inafika mahali atabadilika. Lakini pesa na afya hiyo naye hapana.
Asante. Mpatie dada makofi mazuri. Ya, kwa njia nyingine anaweza kuwa yeye ana kusudi. Mungu ampe afya, ampe mali, lakini mume, Mungu ingie kwa hiyo jaribu tu. Ingie tu kwa hiyo jaribu. Aikaa kwa hiyo jaribu ili mimi nikaa tu na mali zangu na afya zangu, hata watoto si hata nguruwe inazaa, hata pusi inazaa, hakuna shida, eri niitwe mama ya watu, si ni sawa? Lakini acha nikuambie vile ninavyofanya kazi ya Mungu mahali hapa, ninjapo sina mke, kuna majina nitapewa. Manake kuna heshima ambayo nitapungukiwa nayo kwa kukosa mwanaume. Kuna visababu, kuna vitu wataongea. Na mwanamke yote ambaye haiko na mume, hata ukikuwa na magorofa, hauna heshima. Mwanaume yote anokuwa na mali mingi asipokuwa na mke ana heshima. Ni kumaanisha kwamba mume ni kingo ya heshima ya mtu. Na katika ndoa kuna maneno mawili ambayo yanokuwa kwa mke na mume, hakuna kitu kingine. Mke apendi mume. Ndio kwa maana Paulo anaambia Tito ya kwamba ambia hawa wasichana, Tito 2:2 ama anza 1:2, ambia hawa wasichana wapende waume zao, wapende watoto wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Hapende. Tito ni Tito ngapi? Mtu nani amepata? Tito 3 ama 4? Mtu apata atusomee. Sasa sikiliza. Katika ndoa, kwa ajili mwanaume akuje akutongoze, jambo la kwanza anakusoma.
Ya kwamba huyu mtu hatanivumilia, huyu mtu atanisaidia, huyu mtu tutajenga naye familia. Hapo ni mpande wa mwanamke. Sasa kuna utofauti. Kuna watu wanaanza na furaha ya kupendeza miili yao. Kwa hiyo hakuna maono, hakuna mipango yoyote. Na tukiangalia ndoa ya kitambo ilikuwa inaishi na vile wazazi wetu wametuzaa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanawaoea. Ni kumaanisha kwamba mzazi, baba yangu ameenda kusoma, lakini anaporudi wanamwambia mwanamke njoo huyu, tumeshakuchagulia. Kwa sababu wao wazazi wamepitia, wanajua tabia ya mtu ambaye hajalala kwa mkono wa mtu mwingine. Kwa hiyo mwanaume akioa mwanamke ambaye ameshapitia wanaume wawili watatu, ni ngumu sana mwingiane. Hata we mwanamke umeshapitia, ni ngumu sana uelewe mwanaume, kwa sababu kuna experience, mapito umepitia. Kwa hiyo uko tofauti na mke ambaye anaoleka kabla hajajua. Hapo niko sawa? Niko sawa?
Ndio.
Hapo ninaongelea kuhusu ndoa. Manake ndoa ina shida kubwa. Inatakiwa kujua kwamba ni nini unacho, kwa sababu katika ndoa hatukuje competition. Katika ndoa tunakuja kuonesha malezi tuliyofunzwa, tunakuja kuitumia katika ndoa. Mume amelea kwao, amefunzwa kwao, mke amelelewa kwao, amefunzwa kwao. Kwa ajili ya kutambua mke amefunzwa vizuri, utaona kwa utiifu na mume wake. Kwa ajili ya kujua kwamba huyu mwanaume amelelewa vizuri, utaona kwa upendo na mke wake na uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mke asipokuwa na utiifu, ni ngumu sana apendwe na mume. Ndio kwa maana unasikia wanawake wanasema hanipendi. Upendo hawadai upendo. Hawadai upendo, lakini upendo tunaivuta. Mwanamke anavuta upendo. Mwanaume anapopanda, mwanamke anashuka. Halo?
Amen.
Lugha mzuri hubadilisha hasira. Jibu mzuri hubadilisha moyo wa mtu. Lakini ukiingia kwa ndoa usipojua sehemu yako, kunaisha accident. Amen.
Amen.
Ni kumaanisha nini ninaposema accident? Sheria ya Kenya, gari inaenda mkono kani? Ha? Si ni kushoto? Ha? Sasa huyu anakuja kushoto na yule anaokuja pia anakuja kushoto. Watafanya accident ama watafanya accident? Kulingana sheria, huyu akipita kushoto, huyu pia apitie kushoto yake, haezi kupitia kushoto ya mwingine. Kwa hiyo umekuwa kinyume ya sheria, accident itafanyika, safari haitakuwa, damu itakuwa mahali pale. Sasa katika ndoa, mwanamke ajue sehemu yake, mume ajue sehemu yake. Mwanaume mzima haujui hata namba ya suruali ya mke wako. Mwanaume mzima haujajua mavazi namba ya mke wako. Mwanamke wako anajinunulia manguo, wewe huku mwanaume ama huku kijitu. Mwanaume inatakiwa anajua kuvua kwa mke. Hii nguo si mimi sijui, hii nguo mimi sijui. Ni kumaanisha kwamba wewe ni kibarua tu umeweka kwa ajili ya kuitwa mume, lakini jukumu yako haujui. Wakati unaondoka katika jukumu yako, mwanamke atakuwa kichwa, kwa sababu mwanamke ako kama mtumbu imeweka barini, haina watu. Upepo ukikuja inampeleka huku, inampeleka, hakuna. Akishaenda hivi kumrudisha ni ngumu.
Ananunua viatu, anatengeneza nywele, wewe haujui. Wewe hata kama anafanya kazi, kuja ninataka niende saluni, anaongea na chifu wake. Ndivyo Biblia inasema, mume ni kichwa. Wakati mke anakuwa kichwa ni kunaisha accident. Kwa hiyo mume ajue sehemu yake. Anaweza kuwa anaishi na mwanamke kwa ajili nisia ya mwili, lakini hajue majukumu yake. Mwanamke anaweza kuishi na mume kwa sababu ya nisia ya mwili, lakini ajue jukumu lake. Ndio kwa maana unasikia wamekuzalisha, wamekupa mimba, kunaisha. Wewe unalia lea, hata lea mtoto, analea mtoto, asipolea mtoto nitenda kwa serikali. Hakuna kitu kingine. Lakini anojua dhamana ya ndoa, anajua kwamba ninaenda kuonesha malezi ya wazazi wangu. Manake unakuwa kupresent wazazi. Kwa hiyo ukikuwa mbaya, umelelewa vibaya. Ndio kwa maana wazazi wetu walikuwa wanaoeshana hivyo, wanajua tabia. Angalia wa mama hawa na mume wake wako vizuri, ndio kwa maana wanachukua, kwa sababu mtoto wako ana malezi mazuri. Wakikuwa na tabia mbaya hawawezi, hata kama wasichana ni wazuri aje, wanajua kwamba malezi ambayo iko kwa watoto iko kama ya wazazi wao. Lakini leo hakuna. Mnaishi na mwanaume miaka 5 6, haujua kwao. Niko na mke, niko na mke. Uko na mke, unajua maisha ya wazazi wake. Kwa ajili umrudishe vile unavyotaka, utatumia chuma. Hey. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni shida kubwa tunapozungumzia ndoa. Ndio kwa maana ndoa haina dhamana. Atujue mwanamke anasema twende, twende, nitaoleka tena. Kuna nini? Sini kuna kazi yangu, pesa zinaingia. Kuna nini ingine? Nikiishi nisia, si nitatafuta tu. Lakini ajue ya kwamba ndoa ni mali ya kujenga. Ndoa tunajenga. Mwanaume ana maono, mke anakuja kusupport maono ya mume wake. Maono kani unayo mwanaume mzima? Wewe unaishi mu accident. Watoto wanafukuza shule, wanakuwa kuuliza mama, mama njoo analipaka. Wewe unalipaka? Kazi yako wewe ni kuzalisha na kufuata chakula. Kwa nini ulinyekea nyama kidogo? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini haujaipika chakula? Njoo unakuwa simba kwa sababu ya kula. Mwanaume ni yule anoangalia kula ya watoto na mke. Yeye anakula kidogo. Ukipata mwanamume anakula sana kuzidi mama na baba ni shida. Mama na watoto ni shida. Uiangalia kichwa chake hakiko sawa. Na kuna kosa kubwa kupata wa mume ambaye amelelewa na single mother. Wewe dada unayooleka, wanaonifuata kwa mtandao, ukipata mwanaume ambaye amelelewa na single mother, umepata shida. Kwa sababu huyu inatakiwa akutrete wewe kama mama. Mama maana kila kitu mama ninunulie, atakuita mama. Waanza kumnunulia kwa sababu mama yake alikuwa anambembeleza. Anataka na wewe mbembeleze. Mwanaume si wa kubembeleza. Mwanaume ni simba. Kuna wakati unaunguruma. Mwanaume unguruma. Mwanamke anapanda, usibeba kiroho, uenda naye kwa nyumba. Hapana. Sema we umetoka wapi sai? Mwanamke anatoka vile anavyotaka. Sasa mimi nifike mbele, we ukuje unipate mimi nimefika, nikufungulie mlango. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa watumishi niko nao, nikikupata tu, nikipata hiyo habari, hautakuwa muhuduma. Kwa sababu gisi kani utaongoza watu injapo haujakuwa na authority kwako. Kwa ajili kupata authority ni wakati unapojukumia mizigo yako. Kweli unachukua mizigo yako au na wamekuchukulia? Ukitaka kuweza mwanamke, chukua mizigo.
Sema yako, ujua sehemu yako. Nimeongea vizuri? Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niko pale. Haya maneno manne, nina uhakika kwamba kuna watu ninagusa mioyo yao. Kuna watu ninaondoa upumbavu.
Amen.
Mwanaume kwa ajili ya kuweza mwanaume ni jambo kidogo. Hawa mama, acha niwaambie watu wa Mungu, hawa mama hao ni shetani wa kwanza. Ukitaka ukufa haraka, haribu moyo wa mke wako. Ukitaka ukufa haraka, ukitaka kuharibu maisha yako, haribu moyo wa mke wako. Sema afikirie yeye, awaze yeye, lakini wewe, hawa wanawake Mungu anawasikia haraka na shetani anawasikia haraka. Mungu anawatumia haraka na shetani anawatumia haraka. Amen.
Amen.
Nimeongea vizuri? Kwa hiyo wakati unapokuwa na mke usifurahie, uko na mlango wa shetani na uko na mlango wa Mungu.
Amen.
Unaweza kubarikiwa na unaweza kulaniwa. Kwa hiyo kuna maisha ingine mapito tunaopitia kwa sababu mke wangu alimwaga machozi na akashusha mlango wa shetani na shetani akaingia. Kwa ajili ya kufunga hiyo mlango, Mungu awasaidie wakati kama huu, mafunzo kama haya, ili ukumbuke na muombana msamaha, mfunge hiyo mlango. Hata mkitoa milioni hapa itenda bure, kwa sababu hamjajua ugonjwa kani